Japokuwa mazingira ya ukuaji wao yalikuwa ni tofauti, ambapo mmoja alilelewa na mbwa mwitu na mwingine alilelewa na binadamu, mapenzi yaliweza kuvunja uzio na kuwakutanisha watu hawa wawili katika mazingira ya utata, na mapenzi yakaweza kustawi katika kiwango cha ajabu. Lakini penzi lao liliingiwa dosari baada ya wananchi katika kijiji kile kuona kuishi na huyu kijana ni hatari kwa jamii yao. Na kwa hatua hii, nini hatima ya mapenzi yao? Fuatilia kisa hiki kwa ukaribu, ambapo filamu inakwenda kwa jina la Wolf Boy. Kuna spoilers kama zote, lakini usisahau kusubscribe na kushare video hii. Hai. Ebana, filamu yetu leo inaanzia nchini Marekani, ambapo hapa tunamuona bibi mwenye umri wa miaka 60, na leo hii aliweza kupokea simu kutoka nchini Korea Kusini ikisema ya kwamba nyumba yao ya zamani kuna mtu anahitaji kuinunua. Hivyo bibi huyu ilimbidi aweze kufunga safari kuelekea nchini Korea Kusini, na baada ya kushuka katika jiji la Seoul aliweza kukutana na mjukuu wake anayekwenda kwa jina la Yunjong. Yunjong pamoja na Sangin waliweza kufunga safari mpaka pembezoni mwa mji ambapo kuna hiyo nyumba inayohitajika kununuliwa. Lakini Sangin pindi alipofika katika nyumba hii, kumbukumbu za miaka 47 ziliweza kumuijia, ambapo aliweza kukumbuka pindi alipokuwa ni binti mdogo mwenye umri wa miaka 17. Mnamo mwaka 1965 yeye pamoja na mama yake mjane na mdogo wake anayekwenda kwa jina la Sanja, na hii ni baada ya kushauriwa na daktari ya kwamba anahitaji kukaa pembezoni mwa mji ili aweze kupona maradhi yaliyokuwa yanamsumbua, sababu alikuwa anasumbuliwa na maradhi ya mapafu. Lakini familia hii ya Kim iliweza kuishi katika mazingira ya umaskini na huruma baada ya kijana Jitai ambaye ni baba mwenye nyumba aliyowapangisha kuwa na tabia zisizofaa. Jitai alikuwa ni mtoto wa mfanyabiashara ambaye alikuwa anashirikiana na baba wa Songin ambaye ashafariki, na kutokana na maradhi ambayo alikuwa anamsumbua Binti Sangin pamoja na ukimya aliyokuwa nao, aliweza kuishi maisha ya peke yake na ya ukimya, na hivyo kwa maisha haya hakika hakuwa na rafiki hata mmoja. Lakini siku moja Sangin pindi alipokuwa na mama yake nje, aliweza kugundua katika uwanja wao kuna kijana mwenye umri wa miaka 19 ambaye alikuwa amekaa katika mazingira ya kutatanisha. Na hata pindi alipojaribu kwenda kumpima kwa daktari, hata blood group yake ilikuwa haifahamiki, na kijana huyu alikuwa hawezi kuongea wala kusoma. Lakini ijapokuwa kijana huyu kila kitu alichokuwa anakifanya aliweza kuonekana ni kama mnyama, kwani vitendo vyake vingi vilikuwa vinatofautiana na binadamu wa kawaida. Lakini kutokana na moyo wa huruma wa mama yake Sangin ambaye alikuwa nao, aliweza kumsajili kijana huyu na kumchukua akawa kama mwanaye, na kisha akampa jina la Chulso, akiamini ya kwamba Chulso ni moja kati ya vijana 60,000 ambao walikuwa ni yatima, na hii ni baada ya kutokea kwa vita nchini Korea kwa kipindi hicho. Kwa mwanzoni Sangin hakuweza kuvutiwa na kijana huyu, na hii ni kutokana na tabia ambazo alikuwa nazo. Hakika kwa tabia hizi, hata angekuwa ni mimi au wewe, hakika kumpenda ingehitajika mtu kuwa na moyo wa uvumilivu wa hali ya juu. Lakini taratibu alianza kuvutiwa na kijana huyu, na hii ni baada ya kutumia kitabu ambacho kilikuwa kina mafunzo ya mbwa kuweza kukitumia na kumfundisha Chulso ni jinsi gani ya kusubiri kabla ya kupata chakula, lakini pia akamfundisha ni jinsi gani ya kuvaa mavazi, pia akamfundisha kuongea na kuandika na tabia nyingi za kibinadamu, na hii akiamini ya kwamba siku moja Chulso ataweza kuishi kama mtu wa kawaida. Na Chulso aliweza kuzingatia mafunzo haya Na hivyo wakaonyesha unyenyekevu mkubwa kwa binti Sanyi, na hii ikaweza kusababisha wivu kwa kijana Jitae ambaye alikuwa anamtolea macho Sanyi. Lakini Songyi pamoja na Chulso kwa ukaribu ambao waliokuwa nao walijikuta wanaingia katika mapenzi mazito, mapenzi ambayo alileta mtafaruko kwa mtaalamu Jitae, kwani alianza kuleta fujo sababu alikuwa anamhitaji binti Soni. Na Chulso alivyoona vile Jitae anaendelea kuleta fujo, hasira ziliweza kumpanda na hivyo unyama wake ukaweza kudhihirika. Na wanakijiji walivyoona Chulso amekuwa mtu wa hasira, waliona akawa tishio kwao, na hivyo wakaanza harakati za kuhitaji kumuua Chulso. Lakini binti Suni kwa kuhitaji kumsaidia mpenzi wake huyu aliweza kuondoka katika kijiji kile, lakini kabla ya kuondoka aliweza kumwachia kipande cha karatasi mtaalamu wetu, ambapo ndani yake aliandika ya kwamba nisubiri, nitarudi kwa sababu yako. Na ndipo kumbukumbu za binti Suni zinapoishia hapa, na hapa ndipo tunapomuona bibi kizee huyu akitoa machozi baada ya kuweza kufungua moja kati ya banda lililopo katika nyumba ile na kuingia ndani. Na pindi alipoingia ndani aliweza kumkuta Chulso akiwa amekaa akimsubiri, na Chulso akionekana bado kijana, lakini Soni akiwa ni kikongwe ambaye umri umekwenda. Na pindi Chulso alipomuona Soni aliweza kumkabidhi ile karatasi aliyompatia kipindi kile wakati anapoondoka, na kumwambia ya kwamba muda wote alikuwa amekaa pale akimsubiria aje atimize ahadi yake. Wapendanao hawa pindi walipokutana, kumbukumbu za zamani ziliweza kurudi, na hivyo Soni na Chulso waliweza kupumzika wote usiku ule. Lakini asubuhi palipopambazuka, bibi huyu aliweza kuanza safari kurudi kwake mjini huku chozi likimtoka. Na pindi alipopigiwa simu na yule dalali ili aweze kuuza nyumba ile, alitoa majibu ya kwamba nyumba ile hatoiuza.